Adabu eh? Yaani unanigonga mimi alafu unashindwa hata kuomba msamaha.
Kaka chizi eh? Hivi unajitambua kweli wewe? Yaani umenigonga mimi afu mimi ndo nikombe msamaha wewe? Kama nani?
Hivi unajua kama heshima ni kitu cha bure sana. Alafu ni kitu kidogo tu. Au unataka nikufundishe msamaha unaomboaje? Si ndio? Hujafunzwa? Kuna msemo wanasema kwamba usipofunzwa na wazazi au na mamae, ufunzwa na ulimwengu. Oya, ulimwengu wenyewe ndo sisi eh. Kuwa na heshima wewe binti. Alafu ukiwa unaongea maneno yako, jua kwanza unaongea na nani.
Yaani bora hata useme eti unifu. Una kile unachokiongea kwanza unanuka. Wewe jambazi.
Sikiliza. Kimya kimya mama sawa. Kimya kimya sawa. Kimya kimya. Sasa utanipandisha mimi hapo.
Unisamehe.
Kelele sitaki. Kimya kimya mama sawa. Okay, umeelewa? Okay. Kelele. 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 Kimya kimya. Kimya kimya kama ulivyokuwa unanitusi sawa?
Unasemaje we dada? Alafu ndo wewe nilikukotea simu juzi. Haya, niambie leo una nini cha kuniambia?
Afadhali tumekutana kakaangu. Maana ile siku uliondoka haraka haraka nikashindwa kuelewa. Lakini samahani kwa hiki ambacho nataka nikwambie. Kiukweli mimi nakupenda kakaangu. Natamani uwe mpenzi wangu. Nakuomba unipokee kwa hili ninalokueleza hapa. Nakupenda sana. Naomba upokee moyo wangu. Toka siku ya kwanza nilipokuona, moyo wangu ulitokea kukupenda ghafla. Nakupenda.
We dada, unaongea kwa huruma, alafu maneno unayoyazungumza ni ya kipuuzi. Labda nikwambie kitu kimoja. First time tunakutana na wewe, nilikuchukulia kama dada mmoja mwenye heshima zake hapa mjini, lakini kumbe ni wapuuzi wapuuzi fulani wa uchochoroni. Hebu sikiliza, sijui siku hizi wanawake wamekuwa na nidhamu ya wapi? Unapata ujasiri wa kumsimamisha mwanaume na kumwambia maneno kama hayo? We dada, umeogopa hata Mungu? Okay, mimi siko tayari. Maneno yako Yananiumiza moyoni na analeta faraja, lakini siko tayari kuumiza mtu mwingine wala kuchezea hisia za mtu mwingine. Mimi kwa sasa nipo kwenye mahusiano, alafu mahusiano yenyewe ndo kwanza yanaanza. Kwa hiyo siko tayari kumpoteza mpenzi wangu.
Kwani kaka, wanaume wangapi wanaishi na wanawake wawili, watatu, lakini upendo upo pale pale. Mimi sitojali hata kama una mpenzi, nitajali moyo wangu unataka nini kwako. Nakupenda kakaangu, naomba unipe nafasi please, nakuomba.
We dada, kweli kuna wanaume ambao wanaoa wake wawili, watatu, wanne, lakini miongoni mwa wanaume hao mimi sipo kabisa. Kwa hiyo nikwambie tu, unaweza ukatafuta mtu ambaye yuko free, lakini mimi tayari memory ilishajaa. Huwezi ukaingiza nyimbo tena mpaka format. Siko tayari kuformat kichwa changu.
Kuhusu kunifahamu jina langu, kunifahamu napoishi, kunifahamu tabia yangu. Endapo ukilizia moyo wako kunipokea mimi, hivyo vyote utavifahamu kakaangu.
Umesema unanipenda? We dada, angalia sasa, sijui umefanya nini sasa dadangu. Eh?
Chika, utaniambia nini tena mpaka nikuelewe? Ulichonifanyia haitoshi. Umeamua utembee na dada yangu tena, nawakuta barabarani mnashikana shikana. Jamii inanichukuliaje mimi eh? Au kukupenda ndo kosa langu Chika?
My love, yule ni dadako. Lakini yote na yote, haijalishi ni dadako, haijalishi ni nani yako. Mimi nilikuwa si mtongozi.
Uongo Chika, unasema unanipenda mimi wakati nimekukuta pale unamwambia unampenda, tena unataka kumkisi Chika.
Hebu nisikilize sasa. Yaani ukitaka kuongea hivyo alafu mimi usinipe nafasi, hutojua chochote kile kilichokuwa kinaendelea pale. Unaponiona mimi hapa.
Kuanzia leo hii mimi na wewe mapenzi basi Chika, umeniumiza vya kutosha.
Baby, kwa nini unazungumza hivyo? Ina maana umenichoka mpaka unaanza kuzungumza maneno kama hayo? Yote itakuwa ni sababu ya yule dada, yule mchawi yule. We dada. We dada. We dada utakuwa ni mchawi. Na kama sio mchawi basi ni bibi yako ndo mchawi. Na nakwambia hivi, mwambie aliyekutuma umemkosa. Sikiliza. Haiwezekani mimi uniharibie. Unaniharibiaje kizembe hivyo? Hivi unajua mahusiano nimeyatoa wapi mimi na mpenzi wangu? We dada.
Wazia, kuna nini mdogo wangu? Mbona sielewi? Umenipita pale nimesimama na yule mkaka. Nashangaa umekimbia bila sababu. Na baada ya hapo yule mkaka akakufuata. Kuna kipi kinaendelea?
Nikwambie nini? Ungetaka nikwambie, ungeanza kuniuliza kwanza, huyu mtu ni nani? Yule mimi ni mwanaume wangu, tena nampenda sana. Lakini wewe dada yangu unapenda sana kukurupuka kurupuka tu. Umemfunga mama, haitoshi. Umechukua maisha yangu, haitoshi. Ile mimi ndo faraja yangu iliyobaki dada. Kwani unapenda kuniumiza? Lakini hivi wewe ni dada yangu kweli?
Nimechukua maisha yako, faraja. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Hebu naomba unieleze ni kipi ambacho kinaendelea na ambacho mimi sikifahamu.
Sasa hapo usichokielewa kitu gani? Eh? Mbona unakuwa kama una akili wewe? Yule ni shemeji yako. Tena hizi tabia unazoendelea nazo, haki ya Mungu nakwambia hatutakuja kuelewana. Tena mimi nahisi mama alibadilishiwa hospitali.
Mdogo wangu, sasa mbona unaenda huko wakati nyumbani ni huku? Asije akajinyonga huyo. E Mungu nilindie mdogo wangu.
Kitengo Pablo 45. Huyo ni nani? Kitengo.
Ni kitu unyama. I see. Yaani ukimchukulia hivi unamchukulia simple simple, yani huwezi amini, yani bila kinenishi ni kwa stoboi pale. Baridi sasa.
Last time.
Sio poa. Nakwambia sio poa, sio poa kweli kweli. Unaona ile jasho? Hii lote sio ya pale. Wewe ule mtoto wa mtu baba. Wewe unajua nilimchukulia masaa nikifika pale nitaelewa, oh, hakuna kitu kama hicho baba. Mpaka kilainishi nde. Kinanda.
Huwezi amini mwanangu, ndi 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 ndi. Nikanogewa nikaongeza la pili, ndi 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 ndi. Nikanogewa nikaongeza la tatu, la nne. Nikasema huu sasa nitacheua damu hapo. Tamu nichomoke. Ila sikufichi kwa sababu kaniletea dharau sana mwanangu. Sio kwamba mwenyewe nimependa kufanya vitu kama hivyo, ila na kauli yangu moja. Ukinizingua nitakuzingua. Tukienda sawa tutaenda sawa. Unaelewa? Kwa hiyo yeye kaletea mambo ya kompeni sio, kajiona mjanja sana, kajiona yeye anajua sana, na mimi nikamfundisha kwamba sisi wajuaji kushinda yeye. Unaelewa? Kwa hiyo nadhani sasa hivi tukikutana kidogo heshima na adabu itafuta mkondo wake, kwa sababu sijalenga lenga kweli kweli, nahisi lazima akachue maji ya moto ndani ya mwezi mzima. Yeah. Nimefanya jukumu langu vizuri sana.
Ah. Lakini Pablo, vipi kuhusu kinga mzee, umetumia?
Hasa kinga ya nini? Yaani mtu analeta dharau alafu utumie kinga. Hiyo kinga ingeitoa wapi? Sikiliza mwanangu Sele. Unajua sasa hivi sikuelewi kabisa. Yaani unajifanya yani kama wewe ni mwema sana, mchungaji fulani yani. Oya, mtu kakuletea miayusho alafu naizikumbuka kinga. Mtu akileta miayusho unamalizana naye hapo hapo. Huyu anachokifanya yuko sahihi kabisa.
Yaani ndio iko hivyo, msikae kinyonge nyonge, mtu akileta dharau mfanyeni kitu.
Sikia
Ili kesho na kesho kutwa asije kuleta dharau zingine mzee.
Unajua ndugu zangu, mimi kila siku najaribu kuwapa ushauri. Huu ni wakati sahihi wa ninyi kutengeneza mustakabali mzuri wa maisha yenu. Umri unaenda. Haya fresh.
Ngoja kwanza. Oya nani Nyundo? Hivi hakuna sehemu hapa maeneo haya kuna kanisa hivi? Unajua mshikaji wetu hela hii. Anakaa anajua kuhutubia mwanangu, anajua kuhubiria. Hii hela ujue. Tufanye mpango tukiona kama kuna kanisa mzee akafaa akawa hata mchungaji.
Yaani huyu sasa hivi anajikuta yani kama yeye ndo anajua maisha kutuzidi sisi. Kwa nataka kumaanisha kwamba sisi tunachokifanya hatujielewi au kwamba wewe ndo unayajua maisha kutuzidi sisi.
Sawa bwana mchungaji, sasa tumekuelewa, haina noma. Oa mzee vipi?
Oya babu. Kitengo.
Ah, babake.
Ah, ni kitambo mzee, vipi?
Baba Senge. Mwanangu mpotelea wapi?
Sema nini mzee? Nilikuwa nimetoka kidogo, kwa hiyo nimerudi. Alafu sasa hivi mimi sio Kizito. Nimebadili jina.
Da kweli hata mimi naona mwanangu madevu nini kama Sama Biliadi. Okay, poa, haina noma. Mimi nipo.
Ah, hivi bado unaishi pale pale?
Ya maskani pale pale. Alafu ulisikia habari kwamba sisteri mwanangu kadanji?
Oya Pablo, huyu si ndo shemeji yako mwenyewe? Huyu ndo anaitwa Chika.
Okay, ngoja tuachane nayo hayo. Malik, siku hizi umeacha kuja ofisini kwangu. Au ndo maskani kwenu huku kuna wachanganya muda wote mnashinda? Sawa. Basi ukipata muda utakuja ofisini mwanangu.
Oa Rado. Unajua jamaa anaonekana ni mstaarabu sana huyu. Na kiufupi tu, hiyo maisha kama haya mimi ndio ninayoyatamani. Na ndio maana hapo awali niliwaambia kwamba mimi Sele ni mtakatifu ajaye. Kaeni hivyo hivyo.
Oya Sele mwanangu, yaani unajikuta una akili sana yani. Unajua sana maisha. Oya sikia mzee, habari za kuwa unamkadiria mtu kwa unavyojisikia, acha mara moja. Siku nyingine ukirudi hapa mzee, ongea point. Habari za kumkadiria mtu kama unavyojisikia, oh sijui maisha nini na nini, unaongea tu unaongea tu. Oa sisi tunachokifanya tunajielewa, si wenyewe tuna akili. Ushaelewa? Hakuna muunifara dogo.
Ina maana kumbe Pablo amerudi kutoka South Africa.
Mungu wangu, sasa itakuwaje kuhusu dada yake na akigundua kwamba mimi ndio niliyesababisha kifo cha dada yake? Da, hapa nimekwisha. Lakini ngoja, huyu Maliki nimeanza kumuhisi vibaya, ngoja nimfanyie upelelezi.